Alhamdulillah, maona washabiki wengi walikwenda kuwapokea pale.
Ndio. Ndio.
Tumeshinda kikombe kizuri sana chenye heshima.
Ndio. Toyota hiyo
Unajua kuna vikombe ukishinda unatengeneza, yani una set standard yako mwenyewe.
mwenyewe
Yani kushinda away tena na Kaizer Chiefs Bloemfontein goli 4-0 na umati ule, alafu kombe lenyewe, unajua magari ya Toyota ndo magari maarufu zaidi duniani, hasa Afrika yanatumika sana.
na umati ule. Duniani bwana Toyota wewe.
Kwa hiyo tumefanikiwa kusema kweli, tumepata na mzigo karibu dola kama laki hivi na ushee.
Oh, bwana wa kuanzia huo.
Lakini vile vile pre-season yetu imekuwa mafanikio sana.
Ndio.
Tumepata mechi tatu nzuri sana.
Ndio.
Unajua kupata goli ya away na Wajerumani sio mchezo, watu wanacheza Bundesliga.
Ndio.
Tumeshinda mechi mbili. Unaweza ukaona namna ambavyo tulivyo imara. Tumefungwa magoli mawili katika mechi tatu. Pre-season watu wanasema sio ya kucheza mechi kubwa sana. Lakini sisi tumepata bahati ya kucheza mechi kubwa, zimetusaidia. Coach bila shaka atakuwa amepata ile rhythm sasa yake ambayo tutakayoanza nayo kesho kutwa na baadaye tarehe 8 na jamaa zetu.
Maana hii zege alilali unajua. Unamaliza weekend shughuli yenu.
Jumapili tunamaliza, wachezaji wanapoa off Jumapili kwa sababu Jumapili kutakuwa na after party.
Ndio, ndio.
Jumatatu jioni wanafanya kuweka mwili sawa, ile mwalimu marehemu kocha Kilambo alikuwa anaita ade ade ile. Ndio ade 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 na kwa mnanyoosha. Jumanne tuna train. Jumatano namaliza kidogo kidogo ade ade nyingine, Alhamisi naambia Makolo njooni sasa.
Walete. Bane.
Sallallahu ala Muhammad, nurul yaqini, nuru samawati wal ardh, nurul arshil mubin.
Bwana wewe. Bwana, bwana.
Maulidi itakuwa haijawahi kutokea, nakwambia ukweli, Makolo wasije uwanjani.
Bwana wewe bwana.
Wale wachezaji ukiwauliza, basi sisi bwana hizi mechi sijui ni wao, wanaambia sisi tunasubiri tarehe 8. Tafanya kufuru kubwa, inaenda kufanyika kufuru kubwa.
Wewe bwana wewe.
Sasa wewe nakuuliza swali. Pale mbele umemwona yule Aziz Ki sasa anavyofanya?
Nimemwona.
Una Azizi, una Prince King, Falme anakwenda kucheza pale.
Falme wewe bwana.
Una Jean Bundesliga Baleke, anaitwa Jean Bundesliga
Bundesliga Baleke.
Kwa sababu ya lile bao.
Baleke, ndio jina lake wana Yanga. Ndio, sasa hivi msimuite Baleke hivi katikati chomeka.
Bundesliga.
Bundesliga Baleke. BB yule anakuja kucheza pale namba 9 pale.
BB.
Una Clatous Chota Chama. Alafu kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua. Maulidi, nataka kuambia kitu kimoja. Top star atakayekuwa msimu ujao wa nchi ni Pacome Zouzoua. Ndiye anaenda kushinda MVP wa mwaka huu ni Aziz Ki. Mwakani sitabiri, nasema hivi mwakani top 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 Pacome Zouzoua ndio anaenda kushinda MVP wa 2024 2025.
Ndio. Ndio.
Nikifunga chache wale goli 4 na kuja hapa kwenu kila mmoja nampa milioni, kila mmoja.
Kila mmoja.
Humu ndani wote milioni. Mimi si Bugatti bwana.
Maana siku ya pili utaamkia hapa, siku ya pili unajua.
Lazima tarehe 9 mimi niko hapa asubuhi nakuja kuchukua milioni milioni.
Sababu uko hapa asubuhi Ijumaa hiyo ulikuwa hapa.
Chef, milioni utaenda kupiga viserengeti vyako kama milioni.
Bwana wewe. Mambo yako leo.
Au si mtu wa vile.
Unataka ngapi?
Ndio.
Milioni mwambie na Oscar naye ana kamilioni kake. Sema yule atakuja hapa alfajiri yule.
Yaani hizo zikiwa chini ya 4.
Tumetengeneza timu. Timu yetu imeongezewa watu wachache, kina Dube, kina Chama. Sisi tayari tunayo timu. Yaani tunayo timu kamili. Ni kuongeza tu pale Dube anakuja kustick pale namba 9, Chama anatokea pembeni, fullback mmoja tu. Yaani hatujabadili rhythm yetu, iko pale pale. Kocha ni yule yule. Wenzetu timu nzima wapya. Wao wenyewe washabiki wao hawajui. Kocha wao hawamjui mpaka leo jina lake nani. Sasa tarehe 8 wanatoka vipi? Tuachana tarehe 8. Shughuli kuu ya kitaifa iko tarehe 4.
Bwana, Jumapili hiyo.
Maulid Baraka. Utakuwa pale katikati unachimba chimba, unanisogeza sogeza, unanileta tarehe 4, unanileta, unanileta Maulidi.
Tuko na chimba na wewe huko pale na Bugatti na kusogeza bwana. Bwana wewe. Kama siku moja ile wakati ule unatokea Kigogo, ile kulikuwa na shughuli moja ulikuwa unaifanya Kigogo, ukatokea Kigogo ukaja pale ukaipiga.
Ikabidi niwahi, nilikuwa kwenye send off. Kitchen party send off ile.
Bwana, sasa hii huna shughuli yoyote Kigogo bwana
Sasa hii utanileta. Yaani niko mwenyewe sendi Kigogo sambusa ala Mbagala za Kemu. Natokea nyumbani na kuja pale sallallahu alaihi.
bwana wewe.
Haijawahi kutokea.
Alafu nimeambiwa
Haijawahi Maulidi. Yaani wewe mwana Yanga unakaje nyumbani? Tarehe 4 mimi siendi kutambulisha, naenda kufanya kitu. Tumia neno husa. Husa. Ile ni utambulisho wa kidunia.
kidunia hiyo bwana wewe.
Na mimi jana nimesema na leo narudia.
Ndio.
Lau kama tungeanza sisi tarehe 3 na hapa Makolo angeahirisha shughuli yao. Kazi ndio kwa tarehe 4 ya utambulisho haijapata kutokea. Maulidi haijapata kutokea. Ninachoomba ni uhai na majaliwa.
Ndio. Do.
Yaani naomba hiyo tu, Mungu anipe uhai na majaliwa. Energy nayo ya kutosha ya kukaa saa nzima kuongea pale, kuwaita kina Cleotas, Chota, Mubilo, Mastakia.
Ndio. Bwana wewe.
We Haji Manara we nitawaua mie.
Duke Abaya.
Maana hivi,
Duke Abaya.
Huyo mtu Duke Abaya umemuona juzi alichokuwa anafanya? Umemuona alichokuwa anakifanya? Umemuona bwana, umemuona yule mtu kwanza, ile energy yake.
Ndio.
Energy yake ndio msingi tunakwenda kuutumia msimu. Tuna watu wawili wana energy hatari sana, Duke na Nzengeli. Nzengeli kila ulipokuwa unadunda yeye yupo.
Kila
Tarehe 4 tunaanza tarehe 4. Tarehe 4 ni Bashraf. Bashraf.
Bwana wewe.
Tarehe 8 tunakwenda kumkomalanyani Giladi usoni. Kumkomalanyani Giladi usoni, udugu ubala, acholile kachola. Ndio hiyo sasa.
Bwana hiyo, bwana hiyo wewe.
Piga ngumi kama tuna akili.
Bwana wewe.
Bana wewe acha bana Maulidi. Maulidi ndio kuambia kitu kimoja, mimi nawashauri. Mimi si nilikuwa kwao. Kuna wakati kana njia kauruma huruma, wasije uwanjani.
Bwana.
Wasije tarehe 8, wasije. Zile 5 zile zikivaa mchezo zitarudi. Bana nimezungumza na yule Baleke, ana hasira. Bana Bundesliga ana hasira, nikamwambia bwana usifanyie sana.
Baleke huyo.
Yaani ana hasira. Alafu tuna mnyama anakuua huko anacheka. Si unamjua?
Bwana anakuua huku.
Bwana, kunywa maji kwanza.
Anacheka. Maji mia nini shekhe? Mimi nafunga leo. Mimi mtu wa ibada bana. Wewe unadhani mimi mlevi kama wewe bana?
Baada kwa
Mimi nafunga.
Umeanza lini?
Mimi nafunga. Nafanya ibada ya kufunga.
Umeanza lini?
Uone mwili wangu ulivyopendeza na suti kana miaka 20.
Ndio.
Nafunga sana.
Haya, endelea.
Twende Maulidi.
Bana, sasa na nimeambiwa kutakuwa na big surprise hiyo siku ya Jumapili.
Yes, sure. Surprise ni kubwa sana itakayokuwepo Jumapili, lakini sio swala surprise tu.
Ndio.
Tumeandaa jambo ambalo the way ile show yenyewe.
Ndio.
Kwanza unajua wenzetu wanafanya tarehe 3. Pale kutakuwa kuna challenge ndogo ndogo za kuondoa branding ambazo watakuwa wameziweka.
Ndio.
Inawezekana kuna nyingine brand tuna share, lakini zetu sisi zitakuwa nyingi tofauti. Unajua leo sasa asubuhi tunaenda kuwataja wadhamini saa 4 hii, wadhamini wenza saa 4 hii wa Yanga kwenye wiki ya wananchi.
Na una press conference na hiyo. Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa na challenge ya kutoa hayo mabango, kuweka sawa, kuifanya siku ya tarehe 4 ni ya wananchi. Mageti tutafungua kuanzia saa 5 kwa sababu ya challenge hiyo. Usiku kucha watu wetu watakuwa wanafanya kazi hiyo.
Ndio.
Tutaweka brand zetu pale, show zitakuwa na show za wasanii wakubwa wengi.
Ndio.
Mmoja tutamtaja wakati wake maalum, sio sasa hivi.
Yeah.
Kuna mmoja atajwi hivi hivi. Lakini hawa wasanii wote hawa unaosikia wewe katika sanaa hii watakuwepo. Lakini kutakuwa na mechi baina ya waandishi wa habari na management ya Yanga. Alafu baadaye lile show la kitaifa ndio litakuja la msanii mkubwa. Hapo baadaye tunafanya safari hii ule utambulisho uwe baina al-maghribi wal-isha. Yani tunauweka miaka yote inakuwa baina al-asr na magharibi. Sasa hivi tutaweka baina al-maghrib wal-isha katikati hapa.
Na Isha.
Natokea mimi kutokea juu ya anga nikiwa kiza, nchi totoro, mimi ndo pupu, pupu, pupu.
Bwana.
Naingia hapa. Kazi inaanzia hapa. Mechi kick off inaanza saa 2.
Bwana, safari hiyo.
Tumeifanya tofauti Maulidi, lazima tu najua makolo wanataka kuiga, hata wakiiga hawezi kwa sababu hawana equipments za kufanya hiyo mechi ichezwe muda huo.
Kweli.
Equipments na wao washapangiwa ratiba yao. Kwa hiyo hawana cha kubadili. Maana sio kwamba watasikia, hamna cha kusikia, hawana uwezo huo. 2 kamili tunaanza mechi. Kabla hapo kutakuwa na surprise za hatari sana.
Bwana.
Jana nilikuwa nazungumza na El President.